Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Judith Gidion, ni muumini katika kanisa la Mennonite jimbo la Kisota. Ninapenda kukukaribisha tunapoendelea na mwendelezo wa vipindi vyetu juu ya habari ya Pasaka. Karibu ujifunze pamoja nasi. Tumekuwa na mfululizo mzuri wa vipindi vilivyopita na leo tunakwenda kujifunza juu ya habari ya kifo cha Yesu. Tunakwenda kujifunza juu ya habari ya kifo cha Yesu. Karibishe ungane pamoja nasi na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kama ilivyo awali mpango wa Mungu, Yesu akawa mfano wa Pasaka kwa kuwaokoa watu wote kupitia damu yake kama mwanakondoo aliyekubali kufa na kuteswa siku ya Pasaka. Sasa kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi kuwa kila sherehe ya Pasaka lazima atolewe mmoja kifungoni na kumuua. Hivyo basi Yesu alitolewa kama Pasaka. Ukisoma kitabu kile cha Luka sura ya 23 mstari ule wa 17, neno la Mungu linasema, Luka 23 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, maana ilimlazimu kumfungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Maana ilimlazimu kumfungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Ilimlazimu nani? Ilimlazimu Pilato. Katika desturi yao ilikuwa ni kwamba wanapoazimisha au wanaposherehekea sikukuu ya Pasaka, basi mfungwa mmoja anafunguliwa. Mfungwa mmoja anafunguliwa na kuachiwa huru. Sasa tunaona hata wakati huo au siku hiyo ya Pasaka, Yesu Kristo pia naye alikuwa amekamatwa. Alikuwa amekamatwa. Sasa Pilato anawauliza watu kwamba nimfungulie nani? Wale wanaosoma Biblia au tunaofuatilia tunafahamu juu ya habari ya Baraba. Sasa watu wanasema afunguliwe Baraba. Watu wanasema afunguliwe Baraba, ambapo Biblia inamwelezea Baraba kwamba alikuwa ni mtu aliyekuwa akifanya matukio mabaya katika jamii. Lakini ujio wa Yesu Kristo katika jamii yao, ujio wa Yesu Kristo katika maisha yao haukuwa mbaya. Na hata unapoendelea kusoma maandiko haya, unapoendelea kujifunza, tunaona kwamba aliwafungua waliokuwa wagonjwa, aliwaponya viwete na viziwi, wakoma walipona, alikuwa akifundisha na kuhubiri, na watu walimfurahia sana, watu walibarikiwa sana, na uwepo wake ulikuwa wa baraka. Lakini wakati ambapo umeshafika, wakati ambapo Bwana anataka jina lake litukuzwe, kwa sababu tayari kuna jambo ambalo lilikuwa linatakiwa kufanyika. Watu wanaona ni bora Baraba afunguliwe, aliyekuwa mnyang'anyi, aliyekuwa muuaji, aliyekuwa akifanya matukio mengine yote, na afungwe Kristo Yesu. Na tunaambiwa kwamba hakuona shida. Si kwamba Yesu hakushindwa kupambana au angeshindwa kutoka na kupaa na kuondoka au angeamua tu angeweza kupotea, lakini ni kwa sababu lilikuwepo kusudi la yeye kukamatwa, la yeye kuhukumiwa, la yeye kufa, ili mimi na wewe leo kama ilivyo leo sasa tunao uwezo tayari, tumetakaswa na kufanywa wana wa Mungu. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya yeye Kristo aliyekubali kufa na kusulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Haijalishi ni mateso gani alipata, lakini alikuwa tayari ili sisi tukombolewe, ili mimi na wewe tuweze kukombolewa na kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 22 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa pili, utaona neno la Mungu linasema kwamba walijaribu kumtafuta Yesu ili wamuue siku ile ya Pasaka. Utasoma pia Luka 22 mstari ule wa 14. Lakini pia naendelea kueleza kwamba Yesu alielewa kuwa muda wake umefika, hivyo na yeye alipanga kula chakula cha mwisho na wanafunzi wake. Ni usiku huo wa Pasaka, Walipomkamata Yesu, yaani Alhamisi usiku, ambapo kesho yake Yesu alisulubiwa msalabani na damu yake ikatiririka siku ya Pasaka. Akatuokoa siku hiyo ya Pasaka kupitia damu yake. Unaweza ukasoma au ukatazama katika kitabu kile cha Marko sura ile ya 15 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 47. Pale utapata habari kamili ya kifo cha Yesu Kristo. Lakini pia ukisoma Marko sura ya 15 mstari ule wa 33 utaona habari ya giza ambalo lilifunika dunia kwa muda kadhaa baada ya Yesu kukata roho. Lakini Marko sura ya 15 mstari wa 34 utaona juu ya habari ya Yesu anafariki, ambapo ilikuwa ni majira ya saa 9 Yesu anakata roho. Ukisoma Marko 15 mstari ule wa 38 mpaka 39 utaona juu ya habari ya hekalu, pazia la hekalu ambalo lilipasuka, pazia la hekalu ambalo lilipasuka. Kwa hiyo kifo cha Yesu au habari ya kufa kwa Yesu ilikuwa ni siku ya Pasaka. Hivyo inatubidi tufanye jinsi alivyotuahidi au alivyotuagiza. Kumbuka wakati anakula na wanafunzi wake alisema, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi au kwa ukumbusho wangu. Utasoma kitabu kile cha Luka sura ya 22 mstari ule wa 19. Kwa hiyo kutokana na maandiko haya, utakapopata nafasi ukasoma, utaona kwamba Yesu ni Pasaka aliyetuwezesha tupite juu ya mauti, tuweze kuishinda mauti kwa njia ya damu yake kama daraja la kwenda mbinguni. Na siku hiyo alipokufa kwa ajili yetu, miujiza mbalimbali iliweza kutokea au ilijitokeza. Utasoma kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 27 mstari ule wa 50 mpaka mstari ule wa 54. Tutakwenda kusoma Mathayo Mtakatifu sura ya 27 mstari wa 50 mpaka mstari ule wa 54. Neno la Mungu linasema, na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafufuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza kuona juu ya habari ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Kusudi la kufa kwake ni ili mimi na wewe tuweze kuokolewa na kukombolewa. Kwa hiyo tunapoiazimisha Pasaka, sio tu utaratibu ambao tumeukuta na tunatakiwa kuuendeleza kama kanisa au kama Wakristo. Tunapoazimisha Pasaka, sio tu kufanya kama wanavyofanya wengine. Kuna watu wengine inapofika siku za sikukuu ndo wakati wa kufanya mambo ambayo hayastahili kabisa mbele za Mungu. Ndio watu wataenda katika kumbi za starehe, ndo watu wataenda kukutana na watu wao, aidha ni michepuko yao au ni wapenzi wao. Ndo watu watafanya mambo mengine ya ajabu. Lakini kumbe neno la Mungu linatukumbusha dhumuni la Pasaka. Tumeona katika vipindi vilivyopita ni kwa namna gani damu ya mwana kondoo ilitumika kuwaokoa wana wa Israeli, wana wa Israeli waliokuwa wakiteseka. Ndivyo ilivyo leo, baada ya agano jipya kutengenezwa, agano lidumulo milele, ambaye ni mwana kondoo Yesu Kristo aliyejitoa, aliyekubali kufa na kusulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu na kusulubiwa kwa ajili ya maovu yetu, akakubali kufa kwa ajili yetu sisi Ili sisi tupone. Maandiko yanasema hakuna atakayeweza kwenda kwa Baba bila kupitia kwangu. Kwa hiyo kumbe Yesu Kristo kifo chake kinaleta upatanisho. Tunaposherekea Pasaka tujue kwamba tunapatanishwa. Kila tunapoadhimisha Pasaka kama yalivyo maandiko yanavyotuagiza kwamba tufanye hivyo kwa kumkumbuka yeye, kwa kumbukumbu, na sio sisi tu, ila idumu vizazi na vizazi. Tukiendelea kukumbuka na kufundisha, inatufundisha juu ya habari ya kukombolewa kutoka katika maisha ya dhambi na kuwa katika maisha ambayo sasa tunafanyika kuwa huru, tunafanyika kupona na magonjwa na kila mateso mengine yote. Sehemu ambayo inatukumbusha juu ya habari ya uhuru na kukombolewa na kufunguliwa. Tunafanyika huru hata kwenda mbele za Bwana. Wale ambao tunasoma maandiko tunafahamu ni kwa namna gani wakati huo wa Agano la Kale, ni kwa namna gani watu walitakiwa kusogea mbele za Bwana na kuomba. Ulikuwepo utaratibu maalum. Ni kwa namna gani watu wamwendee Mungu, ni kwa namna gani toba ifanyike, ni kwa namna gani sadaka zitolewe. Lakini katika Agano Jipya wote tuko huru, wote tuko sawasawa mbele za Mungu, wote tunaweza kusema na Mungu. Kwa hiyo mpendwa, tunapoendelea kujiandaa kwa ajili ya kuipokea Pasaka tarehe 31 mwezi huu wa 4, ambapo itakuwa Jumapili njema kabisa, hebu tafakari habari hii. Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Tuendelee kujifunza na kutafakari. Tuendelee kutafakari mauti yake kupitia dhambi zangu mimi pamoja na wewe unayefuatilia. Ndio maana Yesu akakubali kufa na kufufuka. Kwa hiyo tunapoazimisha Pasaka, tusiazimishe tu kwa kufurahia kula na kunywa, ila tufurahie kwamba tumekombolewa katika yeye na tuenende katika njia zinazompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu nakushukuru. Endelea kuwa pamoja na sisi, endelea kutufundisha, endelea kumbariki hata mtazamaji ambaye amekuwa akifuatilia vipindi hivi. Zaidi sifa na utukufu vibaki kuwa ni vyako, nawe ukabaki ukiinuliwa na kutukuzwa. Ni kupitia jina la Mwana Yesu Kristo Bwana wetu, amen.